Naam, habari ndugu mtazamaji wa Kaskazinimix, karibu tena katika usomaji wa vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika magazeti tofauti tofauti ambayo yanaandikwa hapa hapa Tanzania na yanawasilisha dunia nzima kwa ujumla. Majina yangu ni Dickson Stefan ambao nitakusomea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini jambo moja tunalokusii, usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na familia ya Kaskazinimix, lakini pia kututembelea katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kaskazinimix. Na mikononi mwangu nina magazeti tofauti tofauti. Gazeti la kwanza likiwa ni gazeti la Habari Leo, huku habari kuu zaidi inamhusu Mo Dewji, inasema kwamba Mo Dewji bado kitendawili. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema kwamba mirungi yasafirishwa katika msafara wa maiti. Je, ni mtindo mpya ambao umegundulika hivi sasa? Unataka kufahamu zaidi, nunua nakala yako ya Habari Leo kisha ujipatie habari tofauti tofauti zilizoandikwa. Lakini pia habari nyingine inasema Bashiru na Lowassa watoana jasho mdahalo wa Nyerere. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini katika ukurasa wa mbele pia kuna habari nyingine inasema utata sasa wazuka kwa aliyemchomoa dripu mgonjwa. Hii ni habari inayopatikana katika ukurasa wa tatu. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wameandika habari za michezo pia kwa Simba wafanya dua kumnusuru Mo Dewji katika ukurasa wa 24. Hizi ni vichwa vya habari vilivyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Lakini katika ukurasa wa nyuma ambao ni maalum kwa ajili ya michezo na burudani, Habari Leo imeandika kwamba Simba wafanye dua kumnusuru Mo Dewji. Lakini habari nyingine inasema Majaliwa kufunga tamasha la urithi. Lakini habari nyingine pia kuu inasema kwamba Mwakyembe ataka wanariadha kushinda Japani baada ya timu ya taifa ya riadha kuchaguliwa kwenda Japani kwa ajili ya mashindano. Mwakyembe ataka wanariadha hao warudi na ushindi hapa nyumbani. Lakini habari nyingine inasema Mbao FC yaahidi kurekebisha makosa, ukurasa wa 23. Habari nyingine inasema RC Harmonize waiokoa Ndanda, habari ukurasa wa 23. Hivi ndivyo vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika gazeti la Habari Leo. Na gazeti lingine ni Tanzania Daima au Sauti ya Watu Tanzania Daima, na habari kuu ikiwa imeandikwa Mo ngoma nzito, hajulikani alipo, watekaji wasakwa kila kona. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema kwamba Dr. Bashiru hali si shwari CCM. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Lakini habari nyingine zinasema kwamba baba amuua mwanae amfukia shimoni. Na habari nyingine pia zinaendelea kusema kwamba Atlas zafutiwa matokeo la 7, habari ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inayopatikana katika ukurasa wa 6 inasema agizo la Lukuvi la zua taharuki Mabwegele, habari inapatikana ukurasa wa 6. Lakini katika habari ukurasa wa 20 inasema Simba SC wamsomea dua Dewji. Hizi ni habari zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lakini katika ukurasa wa nyuma maalum kwa ajili ya michezo na burudani linaandika kwamba Simba wamsomea dua Mo Dewji, watoa misaada vituo vya watoto yatima. Lakini pia habari nyingine inasema Ben Pol sitasahau Mbudia, nilikuwa najua nimeshakufa. Ni habari inapatikana ukurasa wa 17. Lakini habari nyingine inasema Yanga Malindi kumuaga Cannavaro Zanzibar leo. Lakini katika habari nyingine ya mwisho ambayo imeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima inasema kwamba Mwakyembe aivulia kofia Azam FC. Kupata habari zote hizi kutokana na vichwa vya habari vilivyoandikwa katika gazeti la Tanzania Daima, pata nakala yako kupitia makala ama kununua kupitia simu yako janja ili uweze kusoma habari zaidi kutokana na vichwa vya habari nilivyokusomea. Lakini katika gazeti nyingine ambalo linaitwa Mwananchi nalo limeandika habari tofauti tofauti, huku habari kuu katika gazeti hii ikiwa ni polisi wamtafuta Mo Dewji bahari ya Hindi, wadhibiti safari zote za majini eneo la Yacht Club. Lakini Simba wafanya dua Haji Manara akamatwa. Huyu ni msemaji mkuu wa klabu ya Simba ambaye ni mabingwa watetezi wa TPL ya hapa Tanzania, amekamatwa jana. Lakini habari nyingine inasema kutoka Uganda, inasema Bobi Wine, Museveni amelewa madaraka, afadhali Idi Amin. Habari inapatikana ukurasa wa 28. Lakini pia habari nyingine inasema kwamba RTO Kigoma akiri kutoa rushwa, picha zake zisisambazwe, ukurasa wa 6. Lakini sehemu nyingine, habari nyingine imeandika kwamba Lowassa Bashiru watoana jasho. Lakini picha katika habari picha, kuna picha inaonyesha ya Yacht Beach ambayo imezuiliwa safari zote za majini na ikionyesha mmiliki wa sehemu hiyo akionyesha sehemu ya parking ya boti. Lakini katika habari za michezo katika ukurasa wa nyuma zaidi wa gazeti hili la Mwananchi, habari kuu ikisema Simba wasoma dua Manara akamatwa. Hii ni habari kuu katika sehemu za michezo, na habari nyingine zote zinazopatikana katika gazeti la Mwananchi kama nilivyokusomea ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma, basi unaweza kupata nakala yako ili kuweza kupata habari zaidi kama nilivyokusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika gazeti hili. Lakini katika gazeti maalum kabisa kwa michezo linafahamika kama Mwanaspoti, na wameandika habari tofauti tofauti zinazohusu michezo pamoja na burudani. Habari kuu ikisema kwamba Simba SC wasoma Albadiri, mbuzi wachinjwa, hali bado. Hii ni kutokana na Mo Dewji kutekwa na mpaka hivi sasa hajapatikana wala hakuna tetesi kwamba yupo mahali fulani. Lakini habari nyingine inasema Zahera mzuka umepanda huko. Je, unataka kufahamu Zahera ni mzuka gani umepanda? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine inasema Lacazette noma amchapa Lukaku. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti pia kuna habari tofauti tofauti. Hizi ni habari kutoka nchi za nje, zinasema kwamba anarudi Mourinho amtaka Ibrahimovic arudi. Mourinho amtaka Ibrahimovic dirisha la Januari ili kuweza kuikomboa Manchester United katika mfululizo wa mechi ambazo zinaendelea katika ligi ya EPL nchini England. Anamhitaji Ibrahimovic katika usajili wa dirisha dogo ambao utafunguliwa mapema ya Januari. Lakini katika habari nyingine, tetesi za usajili mastaa majuu, ukurasa wa 11, habari inasema Raiola azuia usajili wa Mathijs Man United. Ili kupata habari hizi basi jipatie nakala yako ya gazeti la michezo maalum kabisa linafahamika kama Mwanaspoti, kutokana na vichwa vya habari vilivyoandikwa na mimi nimekusomea katika ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma. Lakini katika magazeti pendwa mtaani ni magazeti Udaku, na mezani kwangu ninalo gazeti moja la Udaku linafahamika kama Sani, huku habari kuu ikisema Mo Dewji kasombwa, alafu akaandika namba 11 kama Ben saa 8. Hii ni habari kuu katika gazeti la Udaku linalofahamika kama Sani. Lakini katika habari nyingine inasema du, mfanyabiashara anaswa akimla uroda mtoto wa mtaani. Ili kupata habari hizi kupitia gazeti la Udaku ambalo ni Sani, basi unaweza ukajipatia nakala yako ili kuweza kufahamu zaidi. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sani inasema Mobeto abeba mimba nyingine ya Diamond. Diamond azungumza nasi kila kitu kuhusu mimba. Hichi ni kichwa cha habari kinachomhusu Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobeto katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sani. Lakini katika ukurasa wa nyuma pia Sani imeendelea kuandika vichwa vya habari tofauti tofauti, huku kichwa kingine kikisema kwamba, kichwa cha habari kingine kimeandikwa kinasema Ke Nandy ataitiwa kuvunja penzi la Ruge. Yani huyu Ruge ni afisa masoko katika CMG, yani Clouds Media Group. Ametaitiwa mwanadada ambaye anashukiwa kuwa ni mpenzi wake ambaye amevunja mahusiano yake, anayefahamika kwa jina la Nandy ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Lakini habari nyingine inasema lo, binti wa Gardner atibua ndoa ya dada wa Diamond Platnumz. Lakini habari nyingine nayo inahusu huyo kigogo ama mfanyabiashara aliyenaswa akila uroda na mtoto wa mtaani. Ili kupata habari zote hizi zinapatikana katika habari gazeti la Udaku maarufu kama linavyofahamika kwa jina la Sani, ili uweze kujipatia habari tofauti tofauti ambazo hazipatikani katika magazeti mengine. Mezani kwangu nilikuwa na jumla ya magazeti matano, huku gazeti la kwanza likiwa ni Habari Leo, lakini gazeti la pili likiwa ni Tanzania Daima ama Sauti ya Watu wa Tanzania Daima. Lakini katika habari magazeti mengine ni gazeti la Mwananchi, lakini pia na gazeti la maalum kabisa kwa ajili ya michezo ni gazeti la Mwana Sports kwa ajili ya habari za michezo zaidi, lakini na burudani. Lakini katika udaku pia ni mezani kwangu nilikuwa na gazeti moja maarufu linafahamika kama Sani. Nimekusomea vichwa vya habari vyote vilivyoandikwa katika magazeti Ambayo nimekusomea hapa hapa studioni kwangu. Majina yangu ni Dickson Stefan ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kusii usiache kuacha kuangalia Kaskazini Mix kwa ajili ya habari na matukio yote yanayoendelea kutokea ulimwenguni, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix, ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote. Usisepe, hii ni ya kwako.